Mpangule. Naam, mtazamaji wa Drama na East Vines bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kukuletea update kuhusiana na maisha ya kijana ambaye umekuwa ukimwona na kumfuatilia kwa muda mrefu, anakwenda kwa jina la Mpangule kama unavyomwona hapo. Bwana, sasa hivi bwana ametuita tena kwa mara nyingine ili atuelezee hali inayoendelea sasa hivi katika maisha yake. Ni kwamba yule mkewe aliyekuwa akiishi naye, na kama unakumbuka visa ambavyo vimemkuta katika maisha yake ni kwamba yeye bwana alikuwa na mke wake wa kwanza ambaye aliachana naye. Baada ya kuachana naye akaoa mwanamke mwingine wa pili, lakini huyo mwanamke wa pili bwana ni kwamba akamkimbia, na sababu ya kumkimbia ni kwamba alikutwa na matatizo ambapo mke wake wa kwanza alimroga akawa na maumbile madogo kiasi kwamba mke wake wa pili alishindwa kuvumilia akaachana naye. Na kilichotokea ni kwamba baada ya kuona kwamba hali imekuwa tete, ikabidi Mpangule aende kwa mganga kwenda kuongeza maumbile yake, na alifanikiwa swala hilo, lakini alikosea masharti, hali iliyompelekea yeye kuwa na maumbile makubwa kupita kiasi, na ndio maana sasa hivi unamuona akiwa anavaa mavazi kama hayo, misuli na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu kuvaa suruali kwake imekuwa ni mtihani kwa namna moja au nyingine. So leo bwana, tumerudi tena kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na hali jinsi inavyoendelea, maana inasemekana kwamba baada ya mkewe kurudi bwana amemkimbia tena kwa mara nyingine. Sasa hivi amekuwa na maumbile makubwa kupitiliza kama ulivyoangalia episodi zilizopita, lakini this time around ni kwamba amekuwa na maumbile makubwa kiasi kwamba mkewe ameamua amkimbie, na wakati aliyemwahidi kabisa kwamba hatomkimbia. So Mpangule ataelezea zaidi kuhusiana na hali ambayo anaendelea nayo sasa hivi, na tunamuona sasa hivi amekuwa na maisha magumu kwa namna moja au nyingine. Ametuambia kwamba anaishi peke yake na unaona shughuli za nyumbani kama hivyo anahangaika nazo yeye mwenyewe peke yake. So tutapiga naye story mbili tatu Mpangule mwenyewe, and then baadaye atatuelezea hali inavyoendelea baada ya mkewe kuachana naye au kumtelekeza kwa mara nyingine tena kutokana na hali ya maumbile yake kubadilika na kuwa makubwa. Naam, naona Mpangule hapo ameshamaliza kupasua nazi. Nataka tuzungumze naye hapa mawili matatu. Naam, bwana Mpangule. Bwana, habari za kazi?
Alhamdulillah, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bwana, naona umetoka kupasua nazi nini?
Mambo yetu ya Kizanzibar, unajua mimi mtu akaa napika pika mwenyewe alhamdulillah.
Ndio.
Nitegemee mwanamke bwana, unaona napasua nazi kama hivi na nafua, takapo nenda kukuna.
Unakuna nazi wewe mwenyewe?
Mimi mtaalam.
Baada ya mkeo kuondoka, ujuzi umekuja baada ya mkeo kuondoka au ulikuwa nao tokea awali?
Mashallah. Na ujuzi ni kabla sijaoa, kama kuishi na mwanamke wa kwanza, mimi nilikuwa mtu ambaye niko vizuri kwenye mapishi. Hata kama leo nitapeleka kwenye restaurant kubwa, alhamdulillah, yani niko vizuri kupita maelezo. Lakini na nani wenzangu kama mashehe wenzangu wananijua vizuri ni mimi mtu aina gani. Ona vizuri. Angalia nichukue kidole changu nikakune nazo sasa hivi. Ona jioni tena. Hata kuandaa maakuli.
Sawa sawa. Naona bwana Mpangule bwana.
Lazima uandae maakuli ya mazuri. Ehe. Sasa unafikiri inakuwaje bila kuandaa vitu kama hivyo?
Sawa sawa.
Kukaa tegemea mwanamke siku juu kupika, unapika vitu ambavyo kama majini nini? Lazima mtu ujue kupika vizuri, mambo kama haya waandaa mapishi utakula.
Nazi sasa hii unakunia wapi? Bakuli liko wapi?
Mimi nakunia hapo mbele tu, kila kitu kipo. Kila kitu kipo alhamdulillah.
Sawa sawa. Naam, mtazamaji, tunaenda kumuona Mpangule akiwa anakuna nazi huku tukiwa tunazungumza naye mawili matatu. Naam, mtazamaji, kama unavyoona bwana, tuko na Mpangule mwenyewe akiendelea na majukumu yake ya nyumbani akiwa anakuna nazi kama mnavyoona bwana, baada ya mkeo kumkimbia. Sasa hii situation ya mke wake kuondoka na yeye mpaka sasa hivi anajituma katika majukumu kama haya ya kukuna nazi na vitu vingine kama hivyo, nadhani atatuelezea mwenyewe. Bwana Mpangule, naona kazi inaendelea.
Mtu kama unavyoona hivi, mimi sio mwongeaji sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa mpishi zamani enzi hizo, lakini mpaka sasa hivi kabla sijaoa. Na mpaka nimeoa sasa hivi alhamdulillah, lakini japokuwa mazongo nakutana nayo, lakini ndo kama hivyo. Hata kama tatokea mengine basi majukumu mengine yanaendelea ya kinyumbani.
Naam, labda ungewaelezea moja kwa moja watazamaji kuhusiana na hali yako mara tu baada ya kukosa matibabu kule tulipoenda kwa mara ya kwanza kufahamu kwamba mganga amefariki. Hali yako wewe na mkeo nyumbani ilikuwaje mpaka akaondoka?
Kwanza mke wangu kuna matatizo yalikuwa makubwa, Tena wanawake tena sio watu wa kuwa na subira. Mtume anasema inna Allah maswabirina, umeona, hakika mwenye subira Mwenyezi Mungu anamjalia. Lakini sasa mke wangu hakuwa na subira. Mara ya mwisho sasa subira yake kawa kuvuta sio heri, kawa kuvuta bagi, kama wako nini kuondoka. Ehe, ndo kama unavyoona hapa niko peke yangu, I am single. So father boy I'm single, na niko hivyo kama ninavyoendelea kwenye mambo yangu naendelea inshallah.
Sawa sawa. Na labda yeye mwenyewe wakati anaondoka ilikuwaje? Kulikuwa na ugomvi au sababu hasa yeye kuondoka ni nini?
Mimi niliamka asubuhi tu naona mtu anamwachia hela, kuna mtu kwa nimemwomba hela, sasa hali ishakuwa uchumi kwangu mtihani. Kwa hiyo nilikuwa namwomba yeye, kwa mtu mwomba hela nitumie, namwachia hela tu mke wangu hela ya chakula, basi tutapika hata kwa sababu hali ngumu, tutapika hata kiugali cha kwanza asubuhi hadi mchana nakula moja kwa moja. Na mwanamke hela kaiangalia, mwisho wa siku kuangalia ndio hivyo, akaondoka. Kanitupia hela usoni, kabeba nguo zake kaondoka. Mimi nitafanyaje sasa? Inakuwa mtihani kwangu. Yaani inakuwa majanga juu ya madhuruba kila siku.
Kwa hiyo sababu ya yeye kuondoka hajasema ni nini, sema sana sana tu amefanya hivyo vitendo vya kutupia hela usoni.
Sababu kubwa ni hiyo nilokuwa nayo sasa hivi, matatizo nilokuwa nayo inakuwa yaani ndio hivyo tu, kutembea aibu nje, basi ni mtu kukaa ndani kama hivyo napikwa. Kuna watu wengine wanasema oh, bwana wewe mpango ule umelogwa mara hivi. Sasa nafanyaje? Sasa nimelogwa kama hivi, nimelogwa kuanzia mshipa mpaka hii hali nilokuwa nayo. Ndio hivyo kana kuna nazi nitoka hapa tena hapa nyingi jikoni napika nadilia kama ndio vitu vitamu vibovu na la mwenyewe tumboni, alhamdulillah shiba, basi heri nalala.
Na tokea mkeo aondoke leo ni siku ya ngapi?
Toka mke wangu aondoke leo ni siku kama ya tano leo. Siku kama ya tano leo.
Muda mrefu kidogo.
Siku tano sio ndogo, ni kubwa, na sio ndogo, kubwa nyingi sana. Yaani sasa ile mke mimi kwamba kama mara ya kwanza nilivyokuambia, mimi kumpiga mwanamke siwezi. Yaani sijui chochote hapa nilipo, mimi najua tu mapenzi na kumpenda mtu. Lakini sasa yule bibi anamuonesha mapenzi kwa sababu Yesu ajiona yeye mzuri, basi ndio hivyo. Unajua mimi alhamdulillah wanawake wangu wote wazuri. Lakini sasa kila mwanamke ana tafrani yake. Sasa ndio hivyo, sasa nafikiri nitafanyaje? Siwezi kuforce mlango kaadilisha.
Na labda baada ya mkeo kuondoka, changamoto ambazo unakutana nazo sasa hivi akiwa tayari ameshaondoka ni zipi?
Changamoto ya kwanza ndio hiyo nikwambia, masuala ya kazi imekuwa mtihani, naomba tu kwa rafiki zangu wananisaidia kwenye simu. Changamoto ya pili, huu ndio nilokuwa nao hujogoo na kazi nayoifanya sometime mpaka kukaa chini na kuwa mtihani. Sasa nafika tu nakaa ndani kama mchawi. Maana hata kuna kaja takaja mgeni nakuta navaa shuka kama Masai sasa hizi. Muda wote navaa mashuka tu. Si baridi, si joto.
Sawa sawa. Na baada ya mkeo kuondoka, labda umechukua hatua gani? Labda umezungumza na wazazi wake au na watu wengine wa karibu?
Wazazi wake mwapigia simu, mwambia wana mwanino aje huko, wakauliza leo kwani mvivu umegombana? Gombana naye. Kwa hiyo nimempata, sijampa talaka aondoka, basi ndo akasema ataongea naye kama atarudi heri. Nikamwambia asiporudi basi mimi nitakata miezi minne, nikiona hajarudi basi inshallah nitampa talaka, nitafanyaje tena? Kwa sababu talaka nimeomba kwenye dini ya Kiislamu, nampa talaka sipoelewa nampa kwa sababu sio mvumilivu.
Na labda kwa upande wa mkeo mpaka ameondoka, wakati aliahidi siku ile tulizungumza naye na akaahidi kabisa kwamba yeye hatoondoka, hatokuacha, amesharidhika na hii hali, atakuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho. Labda wakati anaondoka ulimkumbusha hayo maneno?
Haya maneno yote mimi nilimwambia, nikampa daa ya kwa maisha yako subira, ndio sababu ndoa ina subira, ina furaha, ina majonzi, ina kila mitihani na mikiki. Unajua mpaka nafika hatua naweza kufika uzeeni nasema alhamdulillah nimefika uzeeni nasubiri kufa tu, kwa sababu kila nafsi itaonja umauti. Lakini sasa yule mwanamke amempa somo mpaka achoka, amempa somo, yani kama sasa unapigilia risasi huku huku zatoka sikio la kulia. Maana anasema sikio la kufa ile alisikii daa. Wewe kata daa panya kwenye sikio alisikii tu. Sasa unafikiri utafanyaje mtu kama huyo? Na huyo mwanamke yenyewe huyo ndiye nilikuwa nampenda mimi toka ninakuwa mpaka anafika sasa hivi ndio mwanamke wangu wa pili. Mwanamke wa kwanza nilikuwa nafanya zina lakini nilikuwa nampenda hivyo hivyo haramu. Lakini sasa wa pili mbona jambo la ndoa, lakini ndio hapo kaamua kuondoka. Maana kila nikifanya njia nikienda huku aelewi, nikimshikia sikia huku aelewi. Ndio hivyo nakwambia Waswahili, ule umekwambia ule usimwamshe kilala utalala wewe.
Ehe, ndo hapo sasa. Sasa wewe kamaosha mwenzangu nitaja kulala mimi. Kwa bwana pambana na hali yangu.
Swala la kazi, maana sasa hivi umesema kwamba shughuli zako za uvuvi na kuuza samaki zimeisha, lakini pia ulikuwa huko na mkeo alikuwa anakusaidia kwenye vitu viwili vitatu kama shughuli za nyumbani kama hizi. Hizi shughuli sasa hivi unazienda vipi ukiwa huko mwenyewe?
Ndio hivyo bwana, nitafanyaje mimi? Ndio hivyo najitahidi tu hivyo hivyo. Sometimes napata shida, sometimes kitu kuchota maji aibu, sometimes nikiwa hivyo mtihani, basi mtihani juu ya mitihani juu ya mitihani, yani mizigo juu ya mizigo juu ya mizigo, mpaka unafika hatua kuibeba unashindwa, basi inabidi uipokee hivi hivi, tunakaa unaomba dua tu, jamani nisaidieni, mzigo kama hili liisha. Ni kwa mtihani kwangu naona kama napata shida tu, wazunguka tu, yani tafurani kama nimekaa kama msukule sasa. Mambo ya mwanamke nafanya mimi. Mpaka ikafika hatua baada mimi mfulie nguo na mke wangu, inafika hatua sasa mke wangu na mwenye huruma mfulia yeye. Ehe, sasa baada ya yeye ni huruma mimi, mwisho wa siku yanifulia yeye namfulia mimi nguo. Sasa inakuwa tafurani kila mara.
Huyu ni mwanamke wako wa pili sasa hivi Mpangule anakuacha. Wa kwanza ulisema kwamba ni kwa sababu ya kipato na alikuwa na tamaa. Huyu wa pili unasema kwamba ni maradhi. Je, haiwezekani ikawa kwamba kipato pia ndo chanzo cha haya yote kukukuta, kwa sababu ukizingatia sasa hivi huna kazi?
Wanaongoza mwanamke huyu sio kama kakimbia kwa sababu ya kwangu kipato. Hapana, mwanamke huyu ni mvumilivu. Kama kaanza kunivumilia miezi miwili aenda tatu, sasa kashinda kumvumilia siku nyingi, sasa kashinda uvumilivu wake yeye, mtihani uko hapo tu, jambo langu la kuwa nalo hili. Yaani mtihani mpaka yeye ni mwanamke, sio kama jini labda, unajua kuna muda anasikia hisia tu, lakini sasa jifikirie mimi anaweza kanishika iko imekaa kama mwamvuli, kama nyoka anaingia polini huko, bonge la joka chatu. Chotana na chatu. Ah, huwezi kukutana nalo. Sasa unakutana ikinyanyuka kama chatu. Sasa kuta mwanamke yule apiga kelele kama amebakwa, mtihani. Jamani. Ndo hapo tu basi, akikaa nafikiria hivyo, sometimes tukiwa nalala ndani pale pale chumbani kwangu ninapolala kuna kijimkeka na kigodoro kama kiulimi, ulimi wa mbwa. Yeye kigodoro ulimi wa mbwa ameshakuwa dunia kwetu. Sasa tukilala pale, yeye ageukea vile, mimi nageukea hivi. Basi kuta yani hata kuniangalia haogopa kama mtu nikimgusa tu. Yaani kama mchokoza chatu vile kwenye shimo lake. Wote hapo kwa hapo ndio hivyo. Mtu amenivumilia mwezi mzima hapo, kumlika mwezi wa tatu jalala naye ndio hivyo. Ndio hivyo, jambo la ndoa namnyima, jambo anapata mimi dhambi, lakini hata dhambi hizi hizi Mwenyezi Mungu anisamehe. Sasa anakutana na mtihani, Mwenyezi Mungu anijalie niwe salama. Lakini mambo kama anapata mtihani tu, Ni kama bahari vile imejaa sasa hata kukupa inakuwa mtihani. Kwa hiyo bahari ishajaa, kwenye kutoka kwenye bahari siwezi, niko ndani tu naelea hivi. Hata kutoka kuogelea siwezi, hata nzame tu.
Na kwa watu wa karibu, labda wazazi, ndugu, wanalizungumziaje hili swala la mkeo kuondoka tena leo ikiwa ni siku ya tano?
Ndugu zake tena ndio hivyo, kwa sababu yule mtu mzima ukianza kumfosi mfosi yeye mfosi mfosi inakuwa mtihani kwake. Kwa hiyo sasa huwezi kumfosi mtu mzima yule, ana akili zake timamu, amekamilika kila idara na meno 32. Na umemkagua mke wangu hata jino moja hajang'oa. Unajua mwanamke yule mzuri. Sasa mtu kama wewe ukamfosi mfosi mfosi inakuwa alijau. Kwa sababu sisi wengine Wazanzibari tulivyozaliwa, kabebeleza mwanamke, mbembeleze mbembeleze, mwisho wa siku tunaonekana kama wewe umelogwa sasa umepewa jini le jini upumbavu, fanya kazi kama msukule.
Na Mpangule, ulimweka sawa mkeo kisaikolojia, kwa sababu sasa hivi mpo katika wakati mgumu. Ulitakiwa umweke sawa kwamba bwana, kuna hili na hili, umuelezee hali ilivyo, avumilie kwa kiasi gani na vitu vingine kama hivyo, ili yani itakiwa ujiandae na yeye pia umuandae kisaikolojia, kwa sababu haya yote yangeepukika labda kama ungemweka wazi. Hilo swala ulilifanya kweli?
Hapo
Au labda ungehusisha hata wazee pia waje wamweke sawa, wamwambie bwana, mwenzio yuko na hali hii na vitu vingine kama hivyo, kwa hiyo vumilia na nini, ndio mipango ya Mungu, changamoto za maisha na vitu vingine kama hivyo.
Unajua siku ile tumefika kwa yule mzee, kama unakumbuka, tumeenda kule kabla kuongea na yeye, kabla kuongea na kwenye mpaka yule mganga ankufa. Umeona, baada ya kumwambia matatizo yangu kaambia aha, basi mtu yule mtu mzima alokuja hapo mwandishi wa habari ongee naye, kaambia haya.
Kwani watoto gani? Sasa baada ya kabla kuongea na wewe, bidi aite mke wangu pembeni, aongee naye, akamwambia kila kitu, akamwelekeza, sababu yule mtu mzima kama yule, akamwelekeza kila kitu, kitu amuelekeza. Sasa mwisho wa siku ana akaambiwa somo, haelewi. Na sasa unampigia mbuzi gitaa, hawezi kusikia, talia mee, atafini, anafanyaje? Kwa hiyo mwisho wa siku ule mbuzi ampigia gitaa tu, wewe nini nini, asikii, utafanyaje? Unamwacha tu. Sasa nitafanyaje mimi?
Pole sana, pole sana.
Asante. Ndio hivyo tunazoea tu, azoea. Mazoea mabaya, kukaa peke yako kama mchawi mtihani. Kwa hiyo sasa nafika hatua sasa hapo inabidi uvumilie. Utavumilia, akatokea mtu mwingine mwenye stara ambaye mbora kama mimi, ambaye mwema, akanisikiliza, tukakaa tukaishi. Kwa sababu nakwambia mapenzi kama daladala. Unajua akitoka mwenzio mwingine apanda, kwa sababu siti ya mapenzi haitaki kuwa wazi. Ehe, sasa sisi uswasani sisi wanaume, manake sisi wanaangalia hela, hata kama utakuwa na dude kama gorofa, yeye anaangalia hela. Sasa baada tukawa upande wa pili, mie pia sina hela. Ningekuwa na hela mwanamke angetulia, lakini sasa sina hela, hata kaaje? Mwanamke anaweza akavumilia shida zako za ndani ndani, lakini sasa kama una hela inakuwa mtihani hapo. Unakaa unafikiria, huyu mwanamke huyu mimi niko vibaya, atanielewa. Sasa inafika hatua bidi sasa mtu uzoee. Basi kwa Allah akanijalia nikapata hela kwa mtoto mbichi mbichi huko asimama dede, basi utamwangalia uja sasa mtoto kama mwanamke mzuri mdogo kidogo, hata kama ukiwa na hela, hata kutokana tu sigara ukimpiga na 10,000 tu atulia kama kinyonga, kama maji kwenye mtungi atulia tu. Yamsikiliza mtu ambaye atakayezama pale, yani atatulizwa. Hata kama una hela moja atakuwa anakupelekea atapelekea kila mara, hawezi kutulia maji, na maji mengi hataki uchafu. Kama bahari ni vitu vichafu havitakiwi. Labda nitakuwa mimi mchafu, sijui kupenda, sina hela, sina sura, sura yangu kama ubao, wafanyaje?
Bwana, usilalamike sana Mpangule.
Nitafanyaje? Wazuri ndo wanakula vitu vitamu. Sisi wabaya kama masanamu ya posta, tuko tu kama vibunzi vile vya mahindi.
Sasa bwana Mpangule, hapa umezungumzia kwamba mapenzi umesema ni kama daladala, na maana kwamba sasa hivi uko katika mchakato wa kupata mtu mwingine, labda unataka kuoa mwanamke mwingine.
Sasa kuoa itakuwa mtihani, lakini sheria yetu dini inasema tu kuwa mwanamke wako msikilizia akizingua na mpata talaka na kuwa huru, kwa sababu sikuzaa naye. Ingekuwa nimezaa naye ingekuwa labda nafikiria mwanangu kuchanganya mama nitakuwa na tofauti. Lakini kwa sababu sasa hivi nimemoa sijazaa naye, namsikiliza. Akienda kwa kwao hata mwaka nampa talaka. Mpa talaka zote tano, ila mimi niwe huru. Naweza katokea Mwenyezi Mungu akajalia akapata mwanamke ambaye mstahamilivu, mwelevu, basi kafanya jambo la ndoa.
Kwa hiyo akitokea sasa hivi hapo mwanamke akasema kwamba anakupenda wewe na hali yako hivi hivi kama ilivyo, japokuwa na maumbile makubwa kupitiliza, uko tayari kuwa naye?
Mimi nitamshukuru Allah, nitasema alhamdulillah pata mwanamke mwema, kwa sababu jambo la ndoa jambo jema, unajua. Kwa hiyo lazima tu nitasema alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu kunipa mke mwema. Ehe, kwa sababu mke mwema anatoka peponi, atoke motoni.
Sasa vipi? Sasa vipi kuhusiana na hali yako hii, hutotafuta tena dawa kama ilivyokuwa hapo awali au itakuwaje?
Sasa hivi nafikiria kitatokea mtu kama ulivyoniambia, kama wiki iliyopita uliniambia kuwa kapata na ndugu yake yule mganga kachua vikoba. Basi kama yuko vizuri sawa, nitaenda nitamsikiliza. Atanisaidia yote heri, asiponisaidia yote haya yote heri tu, kwa sababu kila jambo zuri unachukulia heri, jabaya unachukulia heri. Ehe.
Sawa sawa. Labda Mpangule, hivi karibuni bwana, siku ya jana tulizungumza na ex wako, mwanamke wako wa kwanza kabisa, nadhani unamkumbuka. Hapa namzungumzia Mwasiti hapa. Mwasiti unamkumbuka?
Mbona nikumbusha vitu vilivyokuwa vishaoza tayari.
Yaani ex girlfriend wako au mwanamke wako wa kwanza Mwasiti, unasemaje ameoza bwana Mpangule?
Mwasiti huyu, mbona nikumbusha matatizo haya, nitaanza kulia, nitaumia kuachana na mtu. Mtu ana roho ngumu. Ana roho ngumu kama ngozi ya nyoka. Unajua ngozi ya nyoka ilivyokuwa ngumu kama mpira.
Sasa Mwasiti bwana, tumezungumza naye jana, amesema kwamba yeye, na tukizingatia kwamba yeye ndo chanzo kama alivyotuambia hapo awali kwamba Mwasiti yeye ndio chanzo cha haya matatizo yako yote. Tukikutanisha naye ukamwomba radhi. Kwa sababu binadamu bwana, labda huko zamani, kwani huko zamani wakati ulivyotokea upate haya matatizo uliongea naye kweli hata kumwomba radhi?
Hapana, sijawahi kuongea naye mimi.
Sijawahi na maisha yangu kukaa kwa mwanamke msamaha, hapana.
Pangule, labda ungetuambia kwamba maana tunataka tukukutanishe na Mwasiti mke wako wa kwanza kabisa. Unalizungumziaje hilo swala?
Yaani ndio hapo tu, kwa sababu mitihani alionifanyia mpaka nakuwa hivi, nachekwa, kazi haziendi, kwa hiyo inakuwa tafurani. Sasa kama mtu kaa nimwombe msamaha na mke wangu ninavyomjua ni mkorofi, anagonga ngumi. Hey. Nafikiria nimwombe msamaha mimi mke wangu yule naye, kwa sababu wote ni wake zangu, yule sijamuoa, ile hawala yangu alikuwa ndo mke wangu na huyu mke wangu halali, ila akaja kusikia nafikiri na kapicha gani hapo, na kwa hatari.
Sawa sawa. Kwa hiyo hauko tayari kukutana naye, labda angekusamehe na angetatua tatizo lako, au hutaki kumkoa naye?
Unajua kumwomba msamaha si shida. Shida huyu mwanamke nilikuwa naye ambaye ameondoka, ndo huyo itakuwa tafurani.
Ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo Mwasiti bwana yeye amesema kwamba iwapo kama, kwa sababu uligusia mada kwamba iwapo kama atarudi utapona na wewe pia utamlipizia, yani utamtupia zongo na yeye pia apate taabu kama wewe ulivyoipata. Yeye akasema kwamba iwapo kama utafanya hivyo atakufanyia mazito zaidi ya haya, na wewe pia kwa uchawi humwezi. Unalizungumziaje hilo swala?
Lengo si kukaa kukomoana, nilikuwa nimeongea kwa hasira kwa sababu nyumbani kuna hali nilikuwa nayo. Kwa anavyoamua yeye, sawa, kama nitamwomba msamaha atanisamehe, kama kwa sababu mambo kama hayo sawa.
Ndio.
Yeye ndo mwenye maamuzi. Siwezi kuforce moyo wa mtu wote ufanye hivi hivi hivi, hapana. Yeye ndo mwenyewe tu atafungua roho. Baada mtu fulani nimemsamehe, ataenda kwa mtaalamu, kwa mwenyewe anajua yeye kanyeka saa yote heri. Na kama atatokea mtaalamu kama mwenye ambaye wiki hii ile atatokea, basi sawa, itakuwa vizuri. Lengo langu mimi nipone kutokana na mazongo niliyokuwa nayo, kwa sababu nikaa kama hivi kazi ngumu, kulala napo kwangu ngumu. Hata kutana na mwanamke yoyote akiniona tu hivi, maji ngome jogoo akiinuka unaweza kujua nyoka anatambaa kwenye mguu. Sasa akakimbia mwanamke kama mtihani kwangu.
Sawa sawa. Kwa hiyo swala la kukutana na Mwasiti kama atarejea hapa nikakupigia simu ni sawa kwako?
Yote heri tu.
Hii tumeimaliza au?
Yote heri. Utafanyaje? Yote heri tu.
Sawa sawa. Na hilo ni swala la Mwasiti ambaye ni mke wako wa kwanza kabisa ambaye ndo amesemekana kwamba amekuroga na yeye mwenyewe pia amekubali hilo swala, amekiri kwamba kweli amefanya hivyo. Na tukizungumzia sasa mkeo ambaye ameondoka, kwa tukizungumzia mkeo ambaye ameondoka sasa, je, unataka kufanya jitihada zipi labda arudi au ndo ushasamehe yaishe?
Mimi namwachia Mwenyezi Mungu bwana. Unalotenda atatenda inshallah. Lakini mimi naweza nikafanya nikapata dhambi. Nikafanya laana, Mwenyezi Mungu anakataza mambo ya laana, kwa naachana. Kwa mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Kwa kama mimi kunisamea binadamu ya mwenzangu, basi Allah atanisamea mara mbili. Lakini kama sijamkosea kanikosea, mimi nimemsamehe. Na maisha mengine yaendelee. Si binadamu, huwezi jua atakuzika nani. Ukiumwa atakusafisha hivi, haijulikani nani. Kwa hiyo mimi kukaa kumpimbia binadamu mwenzio, kuna leo na kesho.
Sawa sawa. Naam, basi la kumalizia malizia, labda baada ya mkeo kuondoka, una kipi cha kusema?
La kusema tu mimi mke wangu aliondoka nampenda sana. Lakini na huyo ex wa zamani nampenda sana. Sasa kugombana naye kamkiongelea ujinga vibaya itakuwa haramu. Kwa hiyo kama yeye ameamua kunisamehe yote heri. Kama atakuwa kunisaidia mimi yake wa zamani, hawada yake, danga lake, maana wanawake siku hizi wadogo waona tuta majina sisi tunaitwa mpaka mbuzi. Yule mbuzi wangu yule, au yule buzi, yule chula wangu, yule kunguru wangu, kwa tunaitwa kila majina. Tuna kwenye masimu tunasifia mpaka yule fundi bomba, yule fundi majeneza, huyu fundi kufua nazi. Kwa tunaitwa majina mpaka nyau tunaitwa. Ni kama mtihani huo. Ile kwa ile mambo yako tofauti tafarani tafarani. Yaani wanawake siku hizi wako kama majini, mambo yao wanafanya. Maana jini bora mambo yake yaonekana. Sasa binadamu mwenzangu unafanya mambo kama jini.